Hapa ndio mahali penyewe.
Aha. Kumbe amebaki.
Maji yaliyobaki ni haya.
Aliacha amebariki haya.
Alibariki haya na mengine yalikuwa hapa.
Mengine alikuwa humu ndo yanaelekea kuisha.
Yameshatumika.
Kwa hiyo imebaki kama nusu diaba.
Yamebaki kama nusu diaba. Hata na humu pia yamebaki kama robo.
Humu na yenyewe kuna yapo kama robo.
Kwa hiyo tunaendelea tu kuyahifadhi, lakini yamebaki kiasi.
Okay. Yeah.
Kuna waliokuja kutoka Moshi. Waliokuja kutoka Moshi tutawapa, lakini bado yatabaki kidogo. Kumbe hapo humo ndo alimo tokewa, alitokewa hapo. Kwa hiyo ni hapa. Pale ni sehemu ya ibada, sehemu ya sala. Sala zetu tunafanya hapo kuwaombea watu. Basi mtu akiingia tunampa mshumaa. Anawasha mshumaa, anafanya maombi. Hivi ni vitu ambavyo watu wameshapona wakaviacha.
Wakaviacha.
Kumbe kwa imani inawezekana.
Inawezekana.
Nasema kwa kurudia, kama kuna mtu ana mpango wa kuja, ajitahidi azuie kidogo, kusudi tujitahidi kumwomba huyu mama arudi na mtoto, huduma hii iendelee kwa watu ambao wana shida.
Arudi na mtoto.
Sasa mama asifanye hasira bila sababu, make hatukuzozana wala hatukukwaruzana.
Sawa. Basi mzee Ogoti, mimi ni kushukuru na kwa haya ufafanuzi uliotoa, nishukuru sana. Nilikutana na wewe ukielekea kuhemea, sasa nikuache ukahemee.
Kitu ambacho naomba niseme ni hawa wanaotoa maneno, badala ya kuja mpaka hapa wanamuoji yule mzee. Huyo mzee yuko upande mwingine, anaposema kwamba yeye ndo amemshawishi Mama Yuni kutoka, kama sio roho ya kishetani, ni roho gani hiyo? Unamtoa mtu kwenye mji wake hivi, anaenda kuhangaika na mtoto wa watu, mtoto aliye na Roho Takatifu, mtoto mdogo ambaye huwezi eti ukamfundisha kwamba ufanye hivi. Yaani yule mtoto ameshukiwa na Roho Mtakatifu, anaongea na mama yetu Bikira Maria. Wakati wa maombi saa zingine tunaogopa, lakini tunaamini ni mtoto wetu kwa kuwa tulimzaa sisi. Sasa anapoenda sehemu nyingine, anaenda kuanzisha huduma nyingine, labda kama ataanzisha huduma huko, wakati alitokewa hapa. Sasa ni vibaya, ajitahidi. Tumeshakuwa wazee. Mimi nilizaliwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1967. Nimeshakuwa mzee, nimekula chumvi nyingi hapa kabisa. Sasa katika umri huu maneno ya kugombana, kukashifiana sio vizuri. Na hata yeye asifikiri kwamba bado ni msichana. Kwa hiyo mi ningemuomba tu kwa moyo mweupe, hakuna ugomvi. Kwa nini sasa arukeruke na mtoto? Make kuna wengine upande wa pili wakishamuona mtoto kwamba huyu ndiye alikuwa na uwezo huo, wanaweza wakamjaribisha, wakamdhuru. Sasa ndo itakuwa vibaya sana, watu wataumia wengi. Kwa hiyo ajitahidi aokoe roho za watu walio na imani.
Sawa sawa. Sawa mzee Ogoti, nikushukuru sana na nikuahidi kwamba tutafurahi kusikia Mama Yunis amerejea hapa nyumbani pamoja na Yunis, na tukipata taarifa hizo njema tutarudi tena kwa ajili ya kuwajuza watazamaji wetu. Lakini pia kitu kingine nifikishe ujumbe, watazamaji wetu wa BMG wanaendelea kusisitiza kwa wale ambao waliwahi kutuma pesa basi na wako mbali hawajajaliwa kufika hapa, ni vyema ukawakumbuka na kuwatumia maji.
Kitu ambacho ningekuomba katika hili, wajitahidi kunitumia anwani zao, make kuna wengine walituma hela kwenye akaunti ya huyu mtu mwingine. Kwa hiyo unakuta ninabeba msalaba usio wangu.
Yes, sawa.
Naomba huyo anayesema kwamba alishatuma hela atume na namba yake, make sasa hivi niko makini.
Sawa, nitakusaidia kukusanya majina yao.
Majina yao.
Yeah.
Akishatuma ninaingia pale. Yaani mtu akituma hela tu.
Sawa. Sawa.
Yaani sitaki mtu apoteze imani.
Sawa. Kwa wale ambao wanawasiliana na mimi, nitamsaidia mzee Ogoti kukusanya anwani zao, halafu nitampa mzee Ogoti ili basi kila mtu apate stahiki yake. Mtazamaji, nilikuwa nikizungumza na mzee Julius Fabian Ogoti pamoja na familia yake kuhusiana na jambo hili ambalo limekuwa la kusikitisha, Mama Yunis pamoja na Yunis kuondoka hapa nyumbani. Jitihada za BMG kuendelea kuwatafuta pia Mama Yunis zinaendelea, na tukifanikiwa kumpata hata kwa njia ya simu basi tutazungumza naye na nitakufikishia updates hizo mtazamaji. Nikushukuru sana, naitwa GB Pazo kutoka BMG Online TV. Subscribe channel hii, itakuwa ni support kwetu, lakini pia hautapitwa na updates zozote kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kutoka hapa Bukama mkoani Mara. Hadi wakati mwingine, mimi niseme bye bye.
BMG, pamoja daima.